Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sada Nasor ambaye nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Sofia Amani, na kwenye upande wa michezo leo tunaye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 9 wafariki dunia kwa ajali ya basi mkoani Mbeya. Serikali yaanza mchakato kupitia upya mikataba wa ubinafsishaji wa viwanda vya kuchakata mazao. Na katika habari za kimataifa, baada ya madai ya kupigwa risasi na polisi nchini Uganda, Bobi Wine kufanyiwa upasuaji.
Ndugu mtazamaji wa TVE, mimi ni Daniel Smelta kutoka Mbeya. Vilio, simanzi na huzuni vimetawala kwa ndugu jamaa na marafiki waliopatwa na ajali hiyo baada ya ndugu zao wengine wengi wakipoteza maisha na wengine wakipata majeraha katika miili yao. Katika hali ya kusikitisha mkoani Mbeya, watu 9 wamepoteza maisha na wengine 18 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Shyline lenye namba za usajili T 896 DHK likitokea Sumbawanga kuelekea Ubaruku wilayani Mbarali mkoani Mbeya baada ya kupotea njia na kuparamia gema na kusababisha maafa kwa abiria hao. Hayo yameelezwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, Saka Benjamin Kuzaga, baada ya kufika katika hospitali ya Mission Chimala kwa lengo la kuangalia hali ya majeruhi wa ajali hiyo.
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 1:10 huko katika kijiji cha Itamboleo, kata ya Chimala, tarafa ya Chimala, wilaya ya Mbarali katika mkoa wetu wa Mbeya, kwenye barabara ya Mbeya kuelekea Njombe, gari lenye usajili namba T 896 DHK aina ya Yutong basi mali ya kampuni ya Shinline iliyokuwa inafanya safari yake kutokea Sumbawanga mkoa wa Rukwa kuelekea Ubaruku katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, iliyokuwa ikiendeshwa na dereva anayeitwa Alfred Baharia Mwindunda mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Ubaruku. Gari hili iliacha njia kisha kugonga gema na kusababisha vifo pamoja na majeruhi. Vifo vilivyotokea katika ajali hiyo ni watu 9, kati yao ni wanaume 6 na wanawake 3, na kati ya hao wanaume kuna watoto wawili wadogo wenye umri wa miaka kati ya 6 mpaka 7.
Katika hatua nyingine, Kamanda Kuzaga amesema kuwa madereva wengi wamekuwa hawapo makini wawapo barabarani.
Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi hilo kushindwa kulimudu gari hilo kwenye kona na kupelekea gari hilo kutoka barabarani na kuacha barabara kisha kutumbukia korongoni na kugonga gema.
Baadhi ya wananchi waliofika katika hospitali hiyo wamemwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwasaidia suala la upanuzi wa barabara ili kupunguza masuala ya ajali yanayoendelea kutokea maeneo hayo.
Kwa hili lililotutokea la ajali linatupa shida sana. Tunamuomba Mama Samia ajitahidi kwa hali na mali. Mbarali tunateseka, barabara yetu ni nyembamba. Kwa hiyo madereva tunawapa wakati mgumu, pia hata maaskari wetu wanakuwa wanateseka kila siku wafuatilie hizo hizo ajali ajali, lakini ukizingatia barabara yetu ni nyembamba.
Madereva wawe makini kwenye upande wa uendeshaji wa magari, na sisi pia abiria tunapokuwa tumepanda yale magari, pindi tunapoona dereva anaenda mwendo kasi tusikae kimya, tuwe tunasema, kwa sababu kuna kwenye magari kuna magari mengine yana namba na nini, na sisi pia abiria muda mwingine huwa tunamchochea, kwa sababu unaambia dereva aende mwendo kasi inakuwa ni tatizo, tunashindwa kujua kwamba pindi unapoona dereva anaenda mwendo kasi unakaa kimya pale, tunauza roho zetu. Kwa hiyo tuwe wawazi kuwaelekeza madereva kwamba tunaomba upunguze mwendo.
Naam, karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais ya Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema wameshuhudia uwekaji wa saini wa hati ya makubaliano ya kuboresha reli ya Tazara, hafla ambayo imefanyika katika ukumbi wa The Great Hall of the People jijini Beijing. Zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping, mazungumzo ambayo yamefanyika katika ukumbi wa The Great Hall of the People jijini Beijing. Katika mazungumzo yao, Rais Dr. Samia amesema uhusiano wa nchi hizo mbili ni muhimu na ametoa wito wa kuendelea kudumisha ushirikiano huo katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mpango wa kuendeleza miundombinu na kukuza uwekezaji ili kuleta manufaa yanayoonekana kwa wananchi. Aidha, Dr. Samia ametoa wito kwa sekta binafsi nchini China kuja kuwekeza nchini Tanzania katika uzalishaji wa vyanzo vya nishati mbadala pamoja na miundombinu ya usambazaji. Kwa upande wake, Rais Xi Jinping amesema China iko tayari kuimarisha ushirikiano wa kimkakati kati yake na Tanzania ili kuleta manufaa zaidi, na kwamba nchi hiyo inaiona Tanzania kuwa ni mfano mzuri katika nchi zinazoendelea katika muktadha wa ushirikiano wa China na nchi za Afrika. Akizungumzia kuhusu mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na nchi za Afrika FOCAC, Rais Dr. Samia ameeleza imani yake kwamba mkutano huo utakuwa na mchango mpya katika kuimarisha ushirikiano wa kirafiki kati ya Afrika na China na kuhamasisha mchakato wa viwanda na kilimo cha kisasa barani Afrika. Baada ya mazungumzo yao, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais Xi Jinping na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema walishuhudia uwekaji saini wa hati ya makubaliano kuhusu uboreshaji wa reli ya Tanzania na Zambia TAZARA. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amekutana kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya Baraza la Mashirikiano ya Kisiasa la Watu wa China CPPCC.
Serikali imesema itaendelea kujiimarisha kidiplomasia na itaongeza nguvu zaidi ili kuwawezesha Watanzania wengi kupata fursa mbalimbali katika jumuiya za kimataifa. Mbwana Mshindo anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa leo Jumatano na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokutana na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika WHO Dr. Faustin Ndugulile ofisini kwake Mlima jijini Dodoma, ambapo amefafanua kwamba serikali ya awamu ya sita imefanikisha na kuimarisha ushirikiano baina ya nchi washirika na sasa mafanikio yanaonekana. Amesema jitihada hizo za serikali ya awamu ya sita zimeiwezesha Tanzania kuendelea kupaa kidiplomasia, kuiwezesha nchi kupata viongozi wakubwa ndani ya taasisi za kimataifa. Aidha, Majaliwa amesema serikali itaendelea kumuunga mkono mkurugenzi huyo katika utekelezaji wa majukumu yake mapya, hususan katika kushirikiana na waziri wa afya ili kuhakikisha kwamba sera za nchi zinaenda sanjari na malengo ya WHO.
Mimi nimepokea shukurani hasa kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla, huko ndani kwa na wizara hizo mbili, mambo ya nje na wizara ya afya. Lakini pia tunawashukuru bunge na waheshimiwa wabunge na wale wote walioshiriki kwenye kampeni ya kufanya wewe kuweza kumudu nafasi hiyo. Hakika tutalitolea kauli wakati tunaitisha bunge, jambo hili ni la kitaifa kwetu sisi, la kihistoria. Kwa hiyo niendelee kupongeza kwa hiyo, na sisi kama serikali tumefarijika mno, lakini sisi kama taifa tumefurahi kwa sababu umetuheshimisha. Haya tulikuwa tunayasikia tu kutoka kwa mataifa mengine, leo liko Tanzania. Mkurugenzi mkuu WHO huyo anatoka Tanzania. Ukilisikia unaona kabisa hili kama vile tulikuwa tustahili, lakini kumbe tunaweza.
Kwa upande wake, mkurugenzi huyo mtarajiwa wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, Dr. Faustin Ndugulile amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumuunga mkono na kufanya ushawishi wa kidiplomasia ili kufanikisha ushindi huo.
Kubwa ni sapoti ambayo tuliipata kutoka kwa serikali, kwa sababu ni lazima kwanza serikali yako ikuendorse, lakini mchakato huu nao una gharama, unahitaji kusafiri, unahitaji kwenda sehemu mbalimbali. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa na mchango mkubwa sana.
Ikiwa ni mwendelezo wa mafunzo kwa askari wa kike na wasimamizi wa sheria duniani yanayoendelea Chicago nchini Marekani, Kamishna wa Polisi Utawala na Management ya Rasilimali CP Susan Kaganda amezungumzia suala la uzoefu wake katika masuala ya polisi jamii, hususan katika maeneo yaliyohudumu akiwa mkuu wa operesheni Abyei, Sudani Kusini. Mohamed Jamal anaeleza zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisa habari wa jeshi la polisi Abel Paul, CP Susan Kaganda ametoa uzoefu huo nchini humo wakati wa mafunzo hayo ambayo yamehusisha nchi zaidi ya 64, ambapo ametoa uzoefu wake katika masuala ya polisi jamii na namna ambavyo wananchi wanaweza kushiriki kulinda amani ya eneo husika bila ya kuwa na jeshi la polisi wala jeshi lolote katika eneo lenye changamoto ya amani. Aidha, ameongeza kuwa swala la amani ni jambo ambalo linatakiwa kushirikisha jamii ili amani na utulivu wa eneo husika uimarike kutokana na ushiriki kamili wa wananchi katika ulinzi wa amani. Sanjari na hilo, CP Kaganda amesisitiza kuwa suala la polisi jamii ni njia nzuri katika masuala ya ulinzi wa amani kutokana na tafiti alizozifanya na uzoefu wake akiwa mkuu wa operations za kulinda amani nchini Sudan Kusini.
Nilichokuwa na share au nashirikisha maofisa wasimamizi wa sheria kwamba Usimamizi wa sheria sio lazima kuwe na jeshi fomo. Mnaweza mkadumisha amani na usalama kwa kushirikisha jamii, kwa sababu swala la ulinzi na usalama linaanza na jamii yenyewe. Kwa hiyo community policing ni tool nzuri ambayo ina msaada mkubwa sana katika kudumisha amani, sio tu kwenye nchi, lakini kwa bara letu lote la Afrika na dunia kwa ujumla. Na kama mlivyoona, wote wamefurahia na wamekubaliana na hoja ya msingi kwamba kweli community policing ni jambo la msingi katika kudumisha amani na usalama wa raia na mali zao.
Mbali na hilo, washiriki wengine kutoka nchini Tanzania wameeleza namna mafunzo hayo yalivyoimarisha katika kujiamini kiutendaji na nafasi wanazopewa hudumu, huku wakiwaahidi Watanzania wategemee mabadiliko makubwa kutokana na mafunzo hayo.
Weza kupata muda wa kuongeza ujuzi na tumeshare experiences kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano kama palikuwa pana mwanamke kutoka Afrika ya Kusini ambaye alikuwa ni general, Miss Lea Mofome ameshare experience yake, I mean Dr. Lea, pamoja na wanawake wengine kutoka Kosovo wameshare experiences zao. Na tulichojifunza hasa hasa sisi kama wanawake, tumeambiwa kwamba mwanamke unapoteuliwa mahali, unapochaguliwa kwenda mahala, ama unaposhiriki katika yani au unapokuwepo ofisini, sio kwamba umepelekwa pale wewe kwa sababu ni mwanamke. Hapana, hatuchaguliwi tu kwa sababu wewe ni mwanamke. Unatakiwa wewe mwenyewe ujielezee, yani wewe mwenyewe kutokana na professional yako. Tutumie professional zetu sisi kujipambanua, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa weledi, na sio tu kwamba tuchaguliwe kwenda sehemu kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi CACP Johari Saidi yeye ameeleza namna mafunzo hayo yalivyowapa mwanga katika mgawanyo wa majukumu bila kuathiri familia walizonazo, ikiwa ni pamoja na namna bora ya utunzaji wa afya kwa askari kutokana na unyeti wa majukumu makubwa walionayo katika vyombo vya ulinzi.
Tume Huru ya Uchaguzi imezindua zoezi la kuboresha taarifa za mpiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo mkoa wa Simiyu unatarajiwa kuandikisha wananchi 142,692. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Wakizungumza baada ya kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura, baadhi ya wananchi wameeleza umuhimu wa vitambulisho hivyo na kuwaasa wananchi kutumia muda uliotengwa kuboresha taarifa zao.
Itanisaidia kuchagua kiongozi bora, itanisaidia kuna vitu vingine binafsi kama kutafuta namba ya NIDA na kuna vingine vingi sana ambavyo vinaweza ikanisaidia hiyo. Ninawashauri ambao hawajaja kujisajili waje kwa wingi, maana ni haki, ni muhimu kwa sasa na kwa maendeleo ya baadaye.
Sasa watu wasije wakakaa majumbani, vijiweni huko, wakawa wanapiga stori, wakaacha huu muda ukapita, halafu zoezi la kwenda kupiga kura litakapofika wakabaki kuwa wanalaumu na kusema kwamba kwa nini amechaguliwa fulani, lakini kumbe wewe hukutumia haki yako ya kikatiba ya kuja kujiandikisha na baadaye uende ukapige kura. Kwa sababu mbali ya kuwa tu unaenda kupiga kura, lakini kuwa na kitambulisho pia ni advantage nyingine ambayo unakuwa nayo.
Afisa mwandikishaji msaidizi wa jimbo la Bariadi Adrian Jungu ametoa wito kwa wananchi kujitokeza ili kuboresha taarifa zao za daftari la kudumu la wapiga kura ili wapate sifa za kuwa wapiga kura.
Wajitokeze kwa wingi, wale wenye matatizo au wenye changamoto za taarifa zao wajitokeze kuja kuboresha taarifa zao, lakini na wale ambao umri wao unawaruhusu lakini bahati mbaya hawana kadi waje wajiandikishe ili waweze kupata kadi mpya na hatimaye wawezeshe kupiga kura kwenye uchaguzi wa mwakani.
Wananchi 142,692 katika mkoa wa Simiyu wanatarajiwa kuandikishwa na kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi akifungua zoezi hilo mkoani hapo amewataka watendaji kuzingatia weledi.
Kwanza waje kujiandikisha kwa wingi, lakini wale wa kuboresha taarifa waje waboreshe taarifa, kwa sababu zoezi linaanza leo tarehe 4 mpaka tarehe 10, ni muda wa siku 7 pekee. Kwa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu na wilaya zote, halmashauri zote, waende wajitokeze kwenye vituo vyao ambavyo vipo katika maeneo yao kuhakikisha wanakwenda kujiandikisha, waweze kutimiza wajibu wao wa msingi, wajibu wa kikatiba kama serikali ambavyo imeelekeza wananchi wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo tunatamani mkoa wetu wa Simiyu ukawe mkoa wa kinara na wananchi wetu ni wasikivu. Ni imani yangu tangu matangazo yameanza kutolewa na leo mimi kama mkuu wa mkoa nimefungua zoezi hili, lakini wapo viongozi wengine na wananchi wengine wengi katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wetu wanajiandikisha kwa wingi. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa wale wote ambao hawana taarifa wahakikishe wanafika kuboresha taarifa.
Baadhi ya wabunge wameitaka serikali kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikijadiliwa bungeni katika hatua mbalimbali kwa kuhakikisha wanatunga kanuni ambazo haziendi kuwaumiza wananchi katika matumizi yake, huku wakilitaka bunge kuondoa baadhi ya sheria ndogo ambazo zinapingana na katiba ya nchi. Kutoka bungeni Dodoma, Josephine Kaponya anaeleza zaidi.
Wametoa michango yao wakati wakijadili taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa kwenye mkutano wa 14 na mkutano wa 15 pamoja na taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 12 na mkutano wa 15.
Kamati imebaini zipo baadhi ya sheria ndogo zimeweka masharti au maudhui ambayo yanapingana na katiba ya nchi hii au sheria mama za nchi hii, jambo ambalo limekuwa likikosesha uhalali kanuni hizi katika utumikaji wake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ndiyo sheria kuu ambayo imeweka masharti ya kufuatwa na sheria zote. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria zote zinazotungwa na Bunge na sheria ndogo zote zinazotungwa na mamlaka yaliyokasimiwa na Bunge ni sheria halali za nchi hii kwa mujibu wa sheria ya tafsiri ya sheria ibara ya 36 mabano 1.
Baadhi yao wakaendelea kujadili changamoto zinazopatikana katika halmashauri katika kushughulikia masuala mbalimbali ikiwemo uvuvi na mifugo.
Sasa jambo ambalo sheria hii inaonyesha mapungufu, kama watachukua chombo chako hicho na wakakiharibu wakati wa kukichukua, sheria hii haisemi kwamba wao wako liable kulipa hiyo gharama. Sasa tunataka sheria ambazo zisiwe za kimabavu. Umekuta chombo nimeweka wrong parking, sawa, umekichukua, hakikisha unakichukua kwa utaratibu, na ukikiharibu wewe ukigharamia nani uharibifu ule.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo ambalo tumeliona kimakosa utoshelevu wa masharti yanayohusu namna ya kushughulikia mifugo hiyo. Maana yake baada ya mifugo hiyo kushikwa, kinachoendelea hapo hakijasemwa na kinaleta utata kwa mwenye mifugo yake ambayo imekamatwa.
Awali akiwasilisha hotuba ya taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 14 na mkutano wa 15 pamoja na taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 12 na mkutano wa 13, mwenyekiti wa kamati hiyo ameeleza mapendekezo 7 kwa mfumo wa hoja.
Mosi, changamoto katika utekelezaji wa sheria ndogo inayohusika, jambo ambalo halikuwa lengo la Bunge kukasimu madaraka yake ya kutunga sheria kwa mamlaka nyingine. Na pili, kufifia kwa madhumuni ya Bunge kutunga sheria inayotekelezwa ikitegemea ufafanuzi unaopaswa kutolewa na sheria ndogo. Kwa hiyo basi, Bunge inaazimia kwamba mamlaka zinazohusika na sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na majedwali yenye dosari za kiuandishi kama ilivyoainika kwenye kiambatanisho namba 1 zifanye marekebisho ili kuepusha madhara ya dosari hizo.
Hayo yamejiri bungeni katika bunge la 12 mkutano wa 16 kikao cha 7.
Jumla ya mashauri 16 yanayohusu ukatili dhidi ya wanawake yamewasilishwa mahakamani katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba kupitia jeshi la polisi na Tume ya Haki Jinai, ambapo kati ya mashauri hayo yamo pia mashauri ya ubakaji na ulawiti. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Akizungumza leo na wanahabari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema tayari mashauri hayo yameshatolewa hukumu, ambapo watuhumiwa wamehukumiwa vifungo ikiwemo kifungo cha maisha kwa mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Boniface Paul mwenye umri wa miaka 24 ambaye alikamatwa kwa kosa la kumbaka na kumlawiti mwanafunzi wa kike wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 13.
Lakini mtuhumiwa mwingine katika utekelezaji wa mifumo hii ya haki jinai aliyefikishwa kwenye mahakama za jijini Dar es Salaam ni pamoja na George Godfrey mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikamatwa huko Chanika akifanya baadaye matukio mengine yakiwa maeneo ya Coco Beach, lakini alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Kinondoni akiwa anatuhumiwa na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kutumia mapanga. Baada ya shauri lake kusikilizwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024, naye alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Hao ni baadhi ya watuhumiwa 16 ambao walijihusisha na matendo ya kikatili na maamuzi yao yakawa yamefanyika kupitia mahakama zetu za kisheria za jijini Dar es Salaam, miongoni mwao wakiwa wamepatikana hatia ya kifungo cha maisha, lakini wengine miaka 30 jela.
Aidha, Kamanda Muliro amesema ili kukabiliana na changamoto za makosa ya ukatili hasa ya ubakaji na ulawiti, wamekutana na waganga wa tiba mbadala ambao wanafanya kazi zao bila kusajiliwa kufuatia taarifa zilizowataja kuhusika na ramli chonganishi, ambapo baada ya kikao wamekubaliana kuanza kuwachukulia hatua waganga hao. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limemjeruhi kwa risasi mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Festo kufuatia makabiliano baina ya jeshi hilo na watu wawili waliokuwa eneo la Kawe wakidaiwa kujeruhi wananchi kwa kutumia mapanga na kuweza kuwapola mali zao.
3 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Kawe Tanganyika Packers, ilipatikana taarifa kutoka kwa raia mwema ambaye alipita eneo lile akakutana na watu wawili ambao walikuwa na mapanga, na kwa jinsi alivyowaangalia watu waliokuwa wakipita pale walikuwa wakitishiwa kwa mapanga na kuporwa vitu mbalimbali ikiwemo mikoba au simu. Jeshi la polisi lilifuatilia haraka taarifa ile na kufanikiwa kukutana na watu hao wawili ambao walikaidi kukamatwa walipopewa amri za kisheria na askari polisi, lakini wakajaribu kukabiliana na polisi kwa panga kutaka kumjeruhi. Askari wapiga risasi hewani, lakini wakawa wajeuri. Mmoja wao askari akiwa katika mazingira mabaya ya kutaka kuhatarishiwa maisha yake, alilazimika kumzuia kufanya tukio lile la kumjeruhi, akampiga risasi na hali yake ni mbaya, alipelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Wanawake jamii ya wafugaji wanaopatikana wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wamelalamikia vitendo vya ukamataji holela wa mifugo na matumizi makubwa ya nguvu yaliyofanywa na watu wanaojitambulisha kuwa ni askari, wakidai kuwa ni maelekezo kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya hiyo. Kwa taarifa zaidi tuungane na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Wanawake hao ambao ni kutoka jamii ya wafugaji ya Wamburu, Wamang'ati na Wasukuma wanaopatikana vijiji mbalimbali wilayani Tunduru wamesema tangu mwaka jana mwezi wa 6 wamekuwa wakisumbuliwa na askari kwa mifugo yao kukamatwa kwa nguvu na kuharibiwa kwa mali, hali iliyopelekea kukosa makazi ya kuishi na kutelekezewa familia na wanaume zao.
Kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana, wa askari wanakuja kutoka Tunduru wilayani wanakamata ng'ombe zetu, na ng'ombe wanapokamata wanasema tumetumwa na mkuu wa wilaya. Tukaamua maisha ya kutembea maporini tujifiche kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Mwaka huu wanaendelea, wamemaliza vitu vyote.
Haya, wengine tunachukua saa zingine ng'ombe wa maziwa, na hao ng'ombe wa maziwa uliochukua kwa ajili ya familia, kulea familia, unakamatwa na unalipa kichwa cha ng'ombe shilingi 30,000. Katika hiyo 30,000 ukishalipa unaachiwa bila risiti ya aina yoyote. Kwa hiyo tunaomba nyinyi kama serikali, hebu mtusaidie katika hili. Tunanyanyasika na yani tunashindwa hata jinsi ya kukaa nyumbani, tunaishi maisha ya digidigi na wakati wote ni Watanzania.
Tumeshinda kusomesha watoto wetu na tumeshinda kukaa pamoja. Yaani saa 10 ya usiku unabaki kukaa porini na watoto wako, unaogopa hata risasi, kwa sababu akifika anafanya kwanza kutisha, na wengine wasio kutisha wanapiga na ng'ombe na risasi.
Akizungumzia kuhusu malalamiko ya wafugaji, mkuu wa wilaya ya Tunduru Simon Chacha, ambaye pia ni mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo, amekiri kuwepo kwa operesheni ya kuondoa wafugaji ambao wanafanya shughuli za ufugaji katika maeneo yasiyo rasmi. Kuhusu matumizi makubwa ya nguvu kwenye operesheni hiyo, Chacha amesema atalifuatilia ili kuhakikisha zoezi linafanyika kwa amani. Na kuhusu faini ya shilingi 30,000 kwa kila ng'ombe anayekamatwa, Amesema suala hilo lipo kisheria ikiwa ni sheria iliyotungwa na halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Aidha, Chacha amezitaka jamii za wafugaji wilayani humo kufanya shughuli za ufugaji kwenye maeneo yaliyo rasmi. Amesema wilaya ya Tunduru kuna zaidi ya vitalu 200 ambapo kila kitalu kina ukubwa wa hekari 500.
Miongoni mwa jitihada ambazo tunazichukua sisi ngazi ya wilaya ni mojawapo ni kufanya operation. Ni utaratibu ambao uko wazi na unaeleweka kwamba lazima waende kule ambako halmashauri yetu ya wilaya Tunduru imetenga kwa ajili ya mifugo, na ndicho kinachofanyika sasa hivi, si vinginevyo. Lakini bado tumekuwa na tatizo kidogo kwa baadhi ya wafugaji kutokutaka kwenda kwenye hayo maeneo, na badala yake wamekuwa wanazagaazagaa katika maeneo mengine ndani ya wilaya ya Tunduru, na hasa kwenye maeneo yale ambayo ni maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wakulima na kwenye mashamba ya wakulima. Lakini ukija wakati wameingiza mifugo kwenye mashamba ya wakulima, na wakulima nao pia utawaonea huruma kwa sababu mashamba yao yanaharibiwa sana.
Kutoka wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa TVE.
Baraza la Madiwani halmashauri ya manispaa ya Temeke limeigawa halmashauri hiyo kwenye kanda 6 za utoaji huduma kwa lengo la kuwasogezea karibu wananchi huduma ambazo walipaswa kuzipata halmashauri na badala yake wazipate kwenye maeneo yao kupitia kanda hizo. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Temeke, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Jomari Mrisho Satura amesema mpango huo pia utarahisisha ukusanyaji wa mapato. Satura amesema kuwa halmashauri hiyo imepangiwa kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 53 kwa mwaka wa fedha 2024-2025, lakini wao kama halmashauri wamekusudia kuvuka kiwango hicho kwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 70 kupitia mfumo huo wa kuigawa halmashauri kwenye kanda 6 ili waweze kumaliza changamoto za wananchi.
Halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke yenye kata 23 yenye kilomita za mraba 240, mitaa 142 na tarafa 2, tumetengeneza clusters 6. Clusters hizi zinalenga kurahisisha upatikanaji wa huduma. Hatuoni sababu mwananchi wa Buza, mwananchi wa Tuangoma aje afuate kibali cha ujenzi hapa manispaa au kufuatilia huduma ambazo angezipata katika ngazi za chini. Kwa hiyo tunafanya decentralization kwa kupeleka hizi huduma katika ngazi za chini zaidi, lakini mfumo wetu ulikuwa hauruhusu kukusanya mapato kikamilifu, lakini tunaamini kupitia mpango huu sasa tutakuwa na mapato mengi zaidi kutoka bilioni 53.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amesema hawatavumilia wanafunzi wa halmashauri hiyo kuendelea kukaa chini, badala yake wamekuja na mpango wa kutengeneza madawati kupitia shule yao ya ufundi ya Temeke Wireless.
Ni aibu kwa Temeke wanafunzi wa sekondari kukaa chini. Bajeti yetu ya utengenezaji wa madawati na meza na viti kwa sekondari almost ni 1.2 billion. Kama hali itakuwa ilivyo sasa, itatugharimu miaka 7 hao watoto wakae kwenye viti vya madawati. Mimi nataka ile shule yetu ya Wireless, hatuna haja 1.2 kupeleka kwenye kutengeneza dawati. 1.2 wekeni seremala pale karakana tutengeneze madawati Januari to December.
Baadhi ya madiwani walioshiriki mkutano huo akiwemo Amina Lalana, diwani wa kata ya Azimio, na Juma Rajabu Mkenga, diwani wa kata ya Miburani, wamewatoa shaka wananchi kuwa hivi karibuni miradi ya ujenzi wa barabara kupitia DMDP itaanza.
Kwenye kata yangu nimepata miradi ya barabara kutoka DMDP ambayo inategemea kutekelezeka kipindi hiki. Ni barabara ya Raha, barabara ya Boa Benki na barabara ya Mtongani Sanchi. Lakini pia kuna barabara ya mashine ya maji ambayo tayari nimeshaingiziwa pesa milioni 112,800,000 ambazo tayari mkandarasi ataanza kazi. Kwa ujumla niipongeze Halmashauri ya Manispaa Temeke kwa sababu baada ya uharibifu wa zile mvua, mafuriko na nini, lakini tuliweza kupata msaada kidogo, angalau magreda yalipita, Barabara zimetengenezwa, zimerekebishwa kidogo.
Swala la DMDP, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea awamu ya pili ya DMDP ambayo itabadilisha kabisa sura ya jiji la Dar es Salaam. Na Temeke ni miongoni mwa wilaya ambazo zimefaidika kwa miradi hii ya DMDP. Kama ulivyosikia kwenye kikao chetu, tutakuwa na miradi karibu kila kata katika majimbo yote mawili, jimbo la Temeke na jimbo la Mbagala. Na tunaanza hivi karibuni kwa sababu tayari mchakato ulikushaanza na huenda mikataba itasainiwa na tutapata no objection kutoka kwenye bank. Then miradi tunatarajia muda wote tutakuwa imeanza.
Kupitia mkutano huo wa baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Temeke limemchagua Arnold Peter kuwa naibu meya wa manispaa hiyo.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe kimewataka wataalamu wa serikali kuhakikisha wanakwenda kuzitatua haraka kero zinazowasibu wananchi na kuzipatia ufumbuzi kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe inaeleza zaidi.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Deo Sanga akiongoza kikao cha halmashauri kuu CCM amesema mahusiano mazuri yaliyopo baina ya chama na serikali ni vyema yakaendelea kuwajengea imani wananchi. Hivyo wataalamu waliopewa dhamana ya kuitekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ni lazima wawajibike kuzitatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi.
Sasa kazi yetu kubwa, mwezi wa 11 tunakwenda kufanya uchaguzi wa mitaa na vijiji. Sasa kwa mambo yanayofanyika, nani wa kwenda kuyasema? Maana ili sisi tupate kura ni lazima vitu vilivyofanyika katika maeneo huko wa kwenda kuyasema ni sisi sote, si ndio? Nyinyi serikali mkienda lazima mseme, Mama Samia ametuletea, tumefanya hiki, tumefanya.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Njombe Judika Omari akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani kupitia sekta mbalimbali mkoani Njombe amesema.
Mkoa umepokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 60 kugharamia maboresho ya sekta ya elimu. Shilingi bilioni 14.7 ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu.
Nao baadhi ya wakuu wa taasisi za serikali kwa nyakati tofauti wameeleza hatua wanazozitekeleza kwa sasa.
Tulikuwa tumeshanunua jumla ya tani 18,323 na kilo 207 za mahindi.
Tunayo barabara yetu ya kutoka Kibena kwenda Lupembe. Barabara ina jumla ya kilomita 126. Usanifu ulishakamilika na tutakwenda kujenga kipande kile cha kutoka pale Kibena mpaka Kidegembye kilomita 41.8.
Mwezi huu wa 8 pia lengo letu ilikuwa ni kukusanya bilioni 2.902, lakini tumekusanya bilioni 2.972 sawa na ufanisi wa 100%.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla wametakiwa kuhakikisha wanatoa taarifa za maendeleo ya sekta mbalimbali kwa wananchi, lakini pia wahakikishe wanajiepusha na migogoro mahali pa kazi inayoweza kuchangia kuzorota kwa utendaji wa kazi kwa taasisi za umma. Rachel Chacha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule wakati wa mkutano uliokutanisha watendaji na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali ili kuzungumza mafanikio yaliyopatikana hadi sasa kwenye uongozi wa serikali ya awamu ya sita katika kila mtaa, ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Aidha, amebainisha kuwa halmashauri ya Kinondoni hadi sasa ina shilingi bilioni 11 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuwezesha mkopo wa 10% kwa kina mama na vijana, ambapo fedha hizo zimetolewa kwenye makusanyo ya jumla ya halmashauri hiyo.
Sasa hivi tunapoongea wana shilingi bilioni 11 kwa ajili ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tuwapigie makofi mengi sana manispaa ya Kinondoni. Bilioni 11. Tuna taasisi zetu nyingi, sitaki kutaja halmashauri hizi, lakini zipo bajeti yao bilioni 11 haifiki, chini ya hapo. Hayo ni mafanikio, kwa sababu hizi pesa zimekusanywa, sio kwa jitihada ndogo, kwa jitihada kubwa tumekusanya. Lakini si tu kuzikusanya, maana kuna kukusanya na kuhakikisha matumizi yanafanyika, zinatengwa. Wamekusanya wakatenga 10% kwa mujibu wa sheria. Haya ni mafanikio makubwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James aliyehudhuria kikao hicho ameeleza umuhimu wa mahusiano bora kwenye maeneo ya kazi.
Bwana, tumepokea milioni 900 zitafanya 1 2 3. Kabla ya hapo hali ilikuwa hivi, baada ya mradi huu hali itakuwa hivi. Tunaishukuru serikali, tunaomba wananchi wafanye 1 2 3 4. Ni muhimu sana kucommunicate. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Sasa mtendaji wa kata unapokea hela za ujenzi wa shule, Unakaa kimya mpaka siku mkuu wa wilaya akija kuweka jiwe la msingi ndio unataka utusomee taarifa pale masaa matatu. Sio hivyo tu, lakini pia pamoja na hayo risala ndefu ambayo kumbe ungeweza kuzungumza na wananchi kabla ya siku ile, wangekuwa na uelewa wa kutosha. Kuna sehemu unakwenda kwenye ziara, hotuba imejaa not only that but also. Ni sentence juu ya sentence juu ya sentence juu ya sentence. Lakini unajua hapa there was no communication before.